Kipindi hiki, kipindi Baraka za Asubuhi, ambayo tunazungumza mambo mengi na ambayo yanaweza kukusaidia wewe na familia yako. Na katika kipindi hiki asubuhi hii ya leo, mpendwa msikilizaji, ningependa kuwaeleza jinsi unaweza saidia mtoto wako aweze kukua hasa katika janga hili la corona, muweze kupata njia kadha wa kadha wa kudhibiti ugonjwa huu. Tunajua ya kwamba ugonjwa wa corona unaendelea kuugandamiza maisha ya familia ulimwenguni kote. Shule zimefungwa, kazi zinafanyika nyumbani, ama kuna umbali ya watu vile wanavyokaa. Hata baada ya kufungua mahoteli tumeambiwa tukae mita 1.5 ama hata 2 na mambo mengine, sharti mengine mengi. Kwa hivyo katika familia itakuwa ngumu sana watu kukaa umbali wa mita 1.5 ama hata kuhakikisha kwamba watu wanaweza kukaa umbali, kwa sababu wanaishi katika nyumba moja, wanaishi katika nyumba moja. Ndio maana pengine katika hali hii watoto wanaathirika sana. Watoto wanaathirika sana. Na kwa sababu hiyo ningependa kuwapatia njia kadha ya vile unaweza linda mtoto wako wakati huu ngumu. Mpendwa msikilizaji, karibuni sana tuweze kuandamana. Kitu cha kwanza ambao unafaa kufanya, kaa na mtoto wako moja kwa moja. Moja kwa moja. Unajua ya kwamba shule zimefungwa, schools are shut down. Na hii, mpendwa msikilizaji, ni wakati mzuri ya wewe kutengeneza uhusiano wako na watoto wako. Is the opportune time for you to make a better relationship with your children. Wakati unakaa moja kwa moja na mtoto wako ni wakati wa kucheza, ni wakati wa kumwambia, kumweleza juu ya ugonjwa wa corona ama juu ya hata maisha. Na pengine hukuwa na wakati mwafaka, wakati mzuri hapo mbeleni kukaa na mtoto wako, kumweleza yale yaliyoko katika roho yako, kumwambia vile anavyotaka, vile unavyotaka mtoto huyu aweze kuishi, vile unavyotaka mtoto huyu aweze kuzingatia mambo mengine muhimu katika maisha, ama hata kumweleza juu ya maisha yako, vile ulivyoanza, vile ulivyokuwa na vile ulivyo sasa hivi. So ni wakati mwafaka wa kufanya hivi. It can be a fun time, dear listener. It can be a time for you to tell this child what you think about life and what you think this child needs to do. So it's very important that your child, mtoto wako atakuwa anajiona ya kwamba kweli anapendwa. Mtoto wako anajua kwamba yeye yuko salama kwa sababu wazazi wako tayari kumwelekeza. Na hii ndio wakati mzuri, mpendwa msikilizaji, unapoona you take this chance, you take this opportunity, chukua nafasi hii ambao umepewa kukaa na mtoto wako na kumwelekeza. Hiyo ni muhimu, ya kwanza. Ya pili, mpendwa msikilizaji, in everything that you do and say, kile yote ambayo unasema na kufanya, hakikisha you are positive. Yes, not positive, corona positive, or other thing positive, but you have a positive attitude, you have a positive mind. And this is very important kwa sababu hiyo inaweza saidia mtoto wako, because mara nyingi si rahisi watoto kukaa katika hali ya kufikiria kitu kimoja kwa janga hili ngumu. Lakini unapomwelekeza vizuri na we mwenyewe uwe positive katika kila kitu na kumpatia mtoto huyu matumaini ya kwamba haya mambo yanaisha, kwa sababu watoto sasa hivi wako na wasiwasi, shule zimefungwa, hawajui, they don't know about their future. And that is why it's important, dear listener, that you as a parent, you stay positive with your child, because haya mambo yanaweza kufanya, yanaweza tokeza mambo mengine mbaya mengi. There might be other negative things that come up from this situation. So if you don't keep staying positive, then things will be very bad. Then as I have said also before, kama nilivyosema hapo awali, mpendwa msikilizaji, kusaidia mtoto wako na kulinda mtoto wako katika hali hii ngumu, ni vyema, mpendwa msikilizaji, uweze kuwa na muundo, structure. Panga muundo is very necessary. Panga muundo. Without structure, this time will be a very difficult time. It's already difficult, na kama huleti muundo ambao unafaa, then unaifanya hata iwe ngumu zaidi kwa watoto wako. Then mambo mengine ambayo pia ni muhimu at this time, utakuta kuna kutajitokeza tabia mbaya nyingi. When you observe such misbehavior, unapoona mtoto wako ana tabia tofauti na vile alivyokuwa naye, is the right time that you stress what is necessary and put in place some structure. Weka muundo ambayo yanaweza saidia mtoto huyu asianze kufikiria sana juu ya ugonjwa huu mpaka anaanza kusema this is the end of life. Nilipigiwa jana simu na mtu fulani kuniuliza, tumesikia ati tarehe 29 kutakuwa na mwisho wa dunia. Nikamuuliza, na hata wewe mtu ambaye umesoma bado unafikiria hayo? Bado unafikiria kwamba mwisho wa dunia umefika? Kamwambia achana kufikiria mambo kama hizo. When God wants to end the world, he will end it. And it's up to him. Sio kazi yetu. Sisi hapa tuko safarini. Sisi hapa tuko njiani. So anytime tukiitwa tunaenda, lakini kufikiria kwamba dunia sasa inaisha mpaka watu wengine wanababaika na wewe mwenyewe unaongea mambo kama hayo watoto wako wakiwa. So what kind of behavior do you expect? Not positive, not good. Yes. So mara nyingi wazazi ndio wanafanya watoto wao waweze kuingia katika hali mbaya ama katika kuwa na tabia mbaya katika maisha yao. So angalia, don't drive your child crazy with what you share, because many a times your child listens to what you say, to what you share, to what you do. Children learn from example. So if you have a bad behavior, if you have a bad mouth of talking, ukiwa na mdomo tu ya kusema kila kitu ambacho umesikia na kusoma kwa social media, mtoto wako atashika hiyo. Ataenda kueleza watoto wengine marafiki zake. Ataenda kuambia watoto wengine sibling zake, watoto brothers and sisters ambao wanaishi pamoja. Unaona, kutoka hapo sasa mambo yataharibika na mtoto atakuwa na tabia mbaya zaidi. Mpendwa msikilizaji, ni muhimu pia kwako to keep calm and manage your stress. Tunajua kuna wasiwasi mwingi, kuna hofu mwingi, kuna woga mwingi, lakini keep calm. Keep calm, corona will go away. Yes, kama wewe ni mtu wa matumaini, unajua kwamba corona sio mwisho wa maisha. Tumesikia kuna wengi wamepata na wamepona. Kwa hivyo keep calm and manage your stress. Very important. Very important. It's a stressful time. Tunajua kwamba ni wakati ngumu sana kwenu kama wazazi, na kama kwenu kama wazazi ni ngumu, pia kwa watoto wenu ni ngumu zaidi. Na sasa wewe kama unataka kulinda mtoto wako, please manage your stress. Keep calm. It's very important that you keep calm. Take care of yourself. Yes, take care of yourself. Jichunge, kwa sababu usipojichunga, nani atachunga mtoto wako? Usipojilinda, nani atalinda watoto wako? Be careful in what you consume, be careful, and what you give out. Lazima uwe mwangalifu sana. Ni nini unapata kutoka nje? Ni nini, ni vitu gani ambazo, ni maneno gani, ni tabia gani, ni habari gani unachukua kutoka nje? Na habari hizo kama vile unavyoipata ni kwa njia gani unapitisha? Na unajua haya yote pengine yanaweza kukuletea wewe stress. Na usipo manage vizuri hiyo stress, then utajiingiza kwa shida na utaingiza watoto wako kwa shida. Kitu kingine muhimu, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni ya kwamba ongea juu ya ugonjwa huu kwa watoto wako. Lakini unapoongea juu ya ugonjwa huu, ongea mambo ambayo unayajua na unayafahamu. Yale ambayo huyajui na huyafahamu, achana nazo. Because ukifanya hayo, ukifanya kuzungumza juu ya yale ambayo uyafahamu wewe mwenyewe, Uyajui wewe mwenyewe, utakuwa unapoteza watu wengi, hasa familia yako. Protect your family against this disease by talking what you know, not just talking what you heard. And even zile vitu ambazo umesikia, ile habari ambayo umepata kutoka nje, kutoka redio, kutoka social media, kutoka TV, kutoka gazeti, digest them, verify them, ujue kwamba kweli it has a truth. Na kama sio hivyo, utakuwa umejiingiza katika shida kubwa sana. So, family harmony is very important at home. Family harmony is very important. So, keep that family harmony. Keep that family harmony. Kwa sababu usipoweka family harmony, na kama wewe mwenyewe kama mzazi ndio uko na woga zaidi, kama mzazi wewe ndio uko na wasiwasi nyingi, sasa mtoto wako atafanywa nini? Mtoto wako atafanywa nini? Itakuwa ngumu sana. Then mpendwa msikilizaji, unajua ugonjwa huu unaathiri the family kwa undani sana. Hasa it will have financial implication. It will have financial implication. So unapozungumza mambo hayo, mapato yako pengine yameenda chini kwa sababu umefutwa kazi. Mapato yako pengine yameenda chini kwa sababu umeambiwa sasa fanya kazi kutoka nyumbani, na mambo mengine ambayo ugonjwa huu, njia tofauti na njia mpya ugonjwa huu umeleta sasa hivi. Kwa hivyo unapofanya hayo, unapojikuta katika hali hii ya kwamba kifedha uko chini, kiuchumi sasa uko chini, take it with a smile. Take it with a smile and know that things will get better. Use positive language. Najua ni stressful moment, lakini ni wakati tunajua kwamba kwa sababu ya kwenda chini kwa uchumi ya familia, kwenda chini kifedha kifamilia, unaanza kuwa na maneno mabaya, unaanza kuwa na stress na pressure, mpaka sasa unaongesha vijana, unaongesha watoto wako, unaongesha wanafamilia wako kwa njia mbaya sana. Avoid that as much as you can. Ni wakati ngumu, ni wakati pengine kwa sababu ya uchumi unaoenda chini ya familia, unaweza kuta ya kwamba uhusiano wenu itaharibika. Usiharibu uhusiano wako na watoto wako ama hata na wanafamilia. Feel more secure, feel more loved hata kama uchumi itaenda chini. No? Yes, you will get worried. It's natural. Ni kawaida. Wakati mambo yanaharibika, watu kuwa na woga, watu kuwa na hofu. Lakini hata hivyo, hakikisha kwamba it does not stress you to the extent ya kwamba you don't actively listen like you do before to your children. You don't pay attention to your children. Ya kwamba upatie mtoto wako muda wa kukaa chini moja kwa moja kuzungumza. Sasa unamwambia hata hakuna haja kukaa, Hakuna pesa. Unaanza kuwa na lugha mbaya. Usijaribu kuwa na lugha mbaya. Maintain that peaceful mind. Maintain that happiness that you require. That happy environment ulikuwa naye hata wakati ulikuwa na pesa, hata wakati kiuchumi ulikuwa sawa. Isije ya kwamba kwa sababu ya ugonjwa huu kifedha umeenda chini, sasa unaanza kubadilisha tabia zako zote, vile unavyozungumza, vile unavyofurahi, uhusiano yako na watoto wako na mambo kama hayo. Is good wakati unazungumza one on one with your child, mnapokaa moja kwa moja pamoja, mpendwa msikilizaji, haya ni baadhi ya vitu ambayo unafaa kumweleza ya kwamba uchumi ya kifamilia imeenda chini, na kwa sababu hiyo mambo mengi ambayo pengine mlikuwa nayo mbeleni hamtapata kwa muda huu. Na unamwambia mtoto, kwa sababu unapomwongesha lazima pia umpatie matumaini ya kwamba ugonjwa huu utaisha na maisha yetu itarudi kama kawaida. Ukifanya hayo, mambo yote yatakuwa sawa. Mtoto atafahamu kwa sababu umemweleza. Lakini sasa mtoto akikukuta tu Asubuhi moja unaamuka, anakuuliza kitu, unaanza kumwambia, kwani hujui kuna corona? Yani you become dismissive. Unamwambia, angalia huyu mtoto mjinga sana, hata ajua kwamba kuna corona bado anaitisha vitu hapa. Yani vile unavyoongea pia inamfanya mtoto aweze kuona ya kwamba anapendwa, aweze kuona ya kwamba analindwa, aweze kuona ya kwamba bado familia yake iko pamoja. Kuwa wazi katika mazungumzo yako. Kuwa wazi na umsikilize ama uwasikilize wenzako. Kuwa mwaminifu pia katika kuzungumza kwako, kwa sababu if you are not open enough to tell your children, usipokuwa mwaminifu kuambia mtoto wako kile ambacho mnapitia, watoto waweze wakajua. They are not angels to know ya kwamba wewe sasa kiuchumi uko mbaya, ya kwamba wewe umefutwa kazi kama hujamwambia. Na mtoto atafahamu ukimwambia sasa, no daddy, zile mambo ambayo tulikuwa tunakufanyia hapo mbeleni sasa kwa muda ya mwezi chache itakuwa inapungua kwa sababu ya 1 2 3 things. You are being honest with the child. Saidia mtoto wako kwa sababu wakati huu pia mtoto anafadhaika sana, mtoto anauoga sana. Umpatie nafasi yeye pia aweze kusema yake, aweze kushiriki jinsi unavyohisi na uwajulishe ni kwa njia gani mambo pia yanaweza kubadilika. The muundo mpya ambayo unalete, the new structures, the new changes, hata katika chakula vile mnavyokula, vile mnavyofanya mambo kule nyumbani yakibadilika, share with them, get their opinion is important. Si ati watoto mara nyingi hawajui ni nini inafanyika. When you get angry, because it happens, it's natural. Na mimi nasema it's natural to get angry, but it is unnatural for anger to control you. Si mbaya mtu kukasirika, lakini kama hasira yako ndio itakufanya ufanye mambo mengine mabaya, hapo ndio sasa kuna ubaya. So mtakasirikiana hapa na pale na mtoto wako, pengine kwa sababu ya tabia ambaye ameanza, pengine kwa muundo mpya ambayo iko to adjust, mtoto pia anakuwa na difficult time. So you have to understand. Na katika kufahamu mtakuwa mnapata kukasirika. Mtakuwa unapata kukasirika. Na katika kukasirika, mpendwa msikilizaji, hakikisha kwamba hasira yako haitaenda kwa muda mrefu. Hasira yako haitakufanya uende kufanya mambo mengine mabaya ambayo pia italete hasira zingine. Hakikisha kwamba even if you get angry, even if you get angry kwa sababu ya shida ambayo mko naye katika familia, it cannot be only COVID-19 problem, it can be also other problems. It can be problems that is caused by even other factors apart from COVID-19. But in that case, maintain control. Hakikisha kwamba wewe unafanya kila kitu kwa njia inayofaa. Just because umekasirishwa na mtoto wako, just because umekasirishwa na baba bwana yako ama bibi yako, haimaanishi ya kwamba ufanye kile ambacho unafaa kufanya. Be in control. Be in control and make sure that you manage your anger, kwa sababu usipodhibiti hasira yako kwa wakati unayofaa, ugonjwa huu wa corona utakumaliza. Ugonjwa huu wa corona, mpendwa msikilizaji, haitaki hasira. So usikasirike kasirike ya kwamba unaanza kuleta shida katika familia na kukosa kulinda watoto wako. Mpendwa msikilizaji, asanteni sana, Mungu awabariki. Ni wakati ngumu, ni wakati wa kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Ni wakati wa kuhakikisha kwamba mnakaa moja kwa moja katika familia kuangalia kwamba ugonjwa huu wa corona unapoendelea, wewe mwenyewe unajilinda. Wewe mwenyewe unajilinda na always stay positive. Thank you very much. Mungu awabariki.